Kuweza kuweko siku ya leo mahali hapa.
Ndio.
Hivyo hata wewe uzima ulionao ni kwa sababu ya Mungu wa mbinguni amekupenda na amekupa bonus kuweza kuiona siku hii ya leo.
Ndio. Yes.
Basi kuna neno jioni ya leo ambalo Mungu wetu anakwenda kusema na maisha yetu.
Ndio.
Mungu wetu anakwenda kusema na kila mmoja mmoja.
Ndio.
Basi nikuombe wewe ulioko mbali na popote pale ulipo, basi unaweza ukanisikiliza kwa makini nini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako.
Ndio.
Nitakuomba msomaji wetu tu, nitaomba usome kitabu kile cha Marko ile sura ya 5 na ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 34. Kuna kitu ambacho Mungu amekizungumza katikati, iko kitu ambacho tunataka tuweze kukusikiliza siku ya leo. Niombe msomaji wangu usome taratibu kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 34. Tusikie nini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yetu.
Naam.
Kama tayari umeshafika, naomba usome taratibu kabisa.
Naam, nitaomba nisome Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Ndio. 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 Ndio.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule aliyeligusa.
Ndio. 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 Ndio.
32 inasema, akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hili.
Ndio. Ndio.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua alilompata, kaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
Ndio. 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 Ndio.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakazi wa soko kuu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za kuaminika ni habari ambazo kila mmoja aliyoziamini zilileta badiliko ndani ya maisha yake, zilileta tofauti ndani ya maisha yake.
Ndio. Yes. Na.
Tunaona kwa habari tulizosoma ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na mzigo miaka mingi, alikuwa anateseka kwa muda mrefu, ilikuwa tatizo ambalo linamsumbua kwa muda mrefu, na Biblia inasema ya kwamba alihangaika kwa mikono ya matabibu wengi, alikwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta, lakini hakuweza kuupata ule msaada, hakuweza kuupata.
Ndio. Na. Ndio. Ndio.
Alihangaika sana, aliteseka sana, lakini nikwambie, inawezekana uko mahali hapo, inawezekana unasikia hizi habari na kuna mambo yanayokutesa, na kuna mambo yanayokuhangaisha, na kuna mambo ambayo yanakukosesha amani, na kuna mambo ambayo yanakukosesha furaha.
Na. Ndio. Amen.
Lakini nataka nikwambie habari njema jioni ya leo ya kwamba yuko mwanaume Yesu ambaye yeye kila mahali alipotajwa na kila mahali alipoonekana mambo yalibadilika. Kila mahali ambapo Yesu ameonekana mambo yalibadilika.
Amen. Ndio. Amen.
Kila mahali ambapo habari njema zinazungumzwa mambo yalibadilika.
Amen.
Hata hapa leo mambo yatabadilika.
Ndio.
Hata hapa leo mambo yatabadilika. Na hata hapa leo mambo yatabadilika.
Amen.
Maana Yesu yuko mahali hapa. Yesu ananguruma mahali hapa.
Yes.
Yesu anatajwa mahali hapa. Ule msiba wako unaokutesa, Yesu yuko mahali hapa. Huyu mwanamama aliteseka kwa muda 12.
Na.
Sikiliza nikwambie, Biblia inamweleza kwa habari ya huyu mwanamke.
Yes.
Huyu mwanamke alikuwa na tatizo moja la kutokwa na damu kwa muda mrefu. Ninapozungumza tatizo hili, wanawake watakuwa wananielewa. Ninapozungumza habari hizi, wanawake watakuwa wananielewa.
Yes.
Maana hilo tatizo kibaiolojia, ndani ya wiki moja akifululiza damu inakuwa ni mateso. Ndani ya wiki moja inakuwa ni mateso makubwa.
Yes.
Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu Mwanamama aliteseka kwa muda wa miaka 12, alikuwa hajawahi kupata msaada. Na nataka nikwambie, wazazi wake walimtenga, jamii aliyonayo ilimtenga, waliona ya kwamba amenajisiwa na Mungu, waliona ya kwamba Mungu amemtenga, waliona ya kwamba Mungu amemwacha. Hivyo jamii ya Israeli ikaamua kumtenga huyu mwanamke kwa kuona ya kwamba tatizo lake itakuwa akapigwa na Mungu, lakini kumbe hapana. Ninataka nikwambie mkazi wa soko kuu ya kwamba yako mambo yanayokutesa, watu wakikuangalia wanaona ya kwamba Mungu amekuacha, watu wakikuangalia wanaona ya kwamba Mungu amekutenga. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, wanadamu anavyowaza tofauti na Mungu anavyowaza. Wanadamu anavyokuwazia sivyo Mungu anavyokuwazia. Maana Mungu wetu anakuwazia mema, mawazo ya Mungu ni mema siku zote. Lakini wanadamu walimtenga yule mwanamke kwa ajili ya tatizo aliyokuwa nalo. Wanadamu walimtenga yule mwanamke kwa tatizo aliyokuwa nalo, jamii ilimkataa. Inawezekana yako mambo watu wamekukatia tamaa, inawezekana yako magonjwa yanakutesa kwa muda mrefu, inawezekana umehangaika sana, umeteseka sana, umekwenda sehemu mbalimbali ili kutafuta msaada, lakini bado msaada hujapatikana. Ninataka nikwambie jioni ya leo, ukimpokea huyu Yesu ambaye tunayesubiri habari zake mahali hapa, atakuokoa na utakuwa salama. Kama unanielewa, unaweza ukashangilia jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza, jamii yote kamtenga yule mwanamke kwa kuona tatizo lake ni kwamba amepigwa na Mungu, wakamtenga kando ya mji. Kama hivyo hapa leo Makambako, atokee mtu wa jinsi hiyo, tumwambie akakae mbali sana na makazi haya, makazi ya mji wa Makambako. Ndivyo yule mwanamke ambavyo waliweza kumweka mbali, maana walisema ya kwamba huyu ana mateso, itakuwa amepigwa na Mungu kwa tatizo lake la kutokwa na damu kwa muda mrefu. Watu waliona ya kwamba hili tatizo limetokana na Mungu. Inawezekana kuna mambo ambayo unayopitia hapo ulipo, kuna matatizo ambayo hata ndugu yako wa karibu hawezi kuyajua. Kuna matatizo ambayo hata jamaa yako wa karibu huwezi kumwambia, maana unaona ya kwamba atakutenga na yeye, maana unaona ya kwamba atakutenga na yeye. Lakini ninataka nikwambie wewe mkazi wa Makambako, yuko Yesu mahali hapa, yuko Yesu anayenguruma mahali hapa. Yeye ana upendo mwingi sana, na Biblia inasema ya kwamba ni upendo ulioje wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nisikilize mkazi wa Makambako, nisikilize wewe mkazi wa soko kuu, ya kwamba Yesu anakupenda hivyo ulivyo. Yesu anakupenda hivyo ulivyo. Hata kama jamii imekukatia tamaa, lakini Yesu hajakukatia tamaa. Inawezekana umefika mahali umechoka, inawezekana umefika mahali umechoka, lakini Yesu huyu mwanaume anakuwazia mawazo mema. Huyu Yesu mwanaume nasema anakuwazia mawazo mema, wala usikate tamaa, wala usichoke. Yesu bado yupo kwa ajili yako. Sikiliza, huyu mwanamke kwa kuwa aliteseka kwa muda mrefu, watu wake wa karibu wakamweka mbali, wakaona ya kwamba huyu mtu sio kuchangamana naye, na tatizo lile lilikuwa kwa muda mrefu. Biblia inasema ya kwamba alikwenda sehemu mbalimbali kutafuta msaada, alitumia nusu ya mali zake kwa ajili ya kuweza kutafuta uponyaji. Alikwenda sehemu mbalimbali wewe unazozijua. Ina maana kwamba kwenye madaktari bingwa yeye alikwenda, kwa waganga mashuhuri yeye alikwenda, maana alikuwa anazunguka kutafuta msaada, lakini hakuweza kuupata. Biblia inasema ya kwamba baada ya mwanamke kuchoka sana, baada ya mwanamke kujikatia tamaa, lakini siku moja akazisikia habari za Yesu, kama ambavyo wewe unasikia habari za Yesu. Huyu mwanamke akasikia habari za Yesu, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anasamehe dhambi, ya kwamba Yesu anatakasa wenye ukoma. Huyu mwanamke akasema, nitamwamini huyu Yesu, nitamwamini huyu Yesu, maana sasa yatosha kwa mateso nilionayo, maana sasa yatosha kwa mateso nilionayo. Huyu mwanamama siku moja akasikia mahali alipo kuna mkutano unapita wa Yesu, akasema hapa hapa, akasema hapa hapa, akasema hapa hapa nitamwendea Yesu, akasema nitamwendea Yesu. Ni kweli yule mwanamama, Biblia kama Biblia inavyosema ya kwamba akajipenyeza kwa siri.
Akajipenyeza kwa siri hata watu wasimuone, akaenda hadi mahali Yesu alipo, akaenda kuligusa vazi la Yesu, akaenda kuligusa vazi la Yesu, maana alisema ya kwamba niamini kwa moyo wake ya kwamba akigusa tu vazi la Yesu atapona ule msiba aliokuwa nao, ule msiba uliokuwa unamtesa kwa muda mrefu, ule msiba ambao uliokuwa unamhangaisha kwa muda mrefu. Inawezekana uko mahali hapa kuna matatizo ambayo yanayokutesa kwa muda mrefu, yanayokuhangaisha kwa muda mrefu, lakini huyu Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote.